Naitwa Tike Mwambipile, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania kinachojulikana kama TAWLA. Chama cha Wanawake Wanasheria ni umoja wa wanawake wanasheria hapa nchini na kimeundwa miaka 29 iliyopita, na nia kubwa ni wanawake wanasheria kukutana kwa pamoja, kujijengea uwezo ili waweze kufanya kazi zao za kila siku kwa weledi, lakini wakati huo huo kutoa kwenye jamii kwa kutoa elimu yao kuweza kuwasaidia jamii, hasa wanawake na watoto ambao wana matatizo ya kisheria, lakini pia kutizama sheria mbalimbali za nchi ambazo zinakizana hasa kwenye masuala yanayomuaffect mwanamke. Na ni kwa minajili hiyo kila mwaka Chama cha Wanasheria Wanawake kinakutana, na hii imeainishwa kwenye katiba yetu ya chama, lakini pia ni mwendo mzuri kwamba mnakuwa mnafanya kazi zenu za kila siku, alafu kila baada ya mwaka mmoja mnakutana, mnaelezana masuala mbalimbali ambayo yanafanya chama kiendelee kukua kwa zaidi. Mwaka huu kila tunapokutana tunakuwa na kauli mbiu. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu tunajitizama, tuna miaka 29 tangia chama chetu kimeanza. Kwa hiyo tulikuwa tunatizama na tukijua kwamba kama nchi inaenda kuwa kwenye uchaguzi, kuna chaguzi za mitaa mwaka huu 2019 na mwakani kuna ule uchaguzi mkuu. Lakini pia tunatamani kuona ushiriki wa wanawake kwa namba kubwa sana katika hizi nyadhifa mbalimbali. Na ndio maana tukaona mwaka huu tunapokutana tujadili masuala ya uchaguzi na kuona ni jinsi gani wanawake waweze kushiriki kuchukua hizo nafasi za uongozi, lakini pia kwenda kupiga kura ili tuweze kupata viongozi ambao watafaa kwa ajili ya kuifanya nchi yetu izidi kukua zaidi kiuchumi. Na kama tunavyojua, serikali yetu ya awamu hii ya 5 imejielekeza zaidi katika kukua katika uchumi wa viwanda, na sisi tunatamani katika kukua katika uchumi wa viwanda wanawake waweze kuwepo kwa namba kubwa kama viongozi, lakini pia kama washiriki katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.